Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kuomba uongozi wa mkoa wa Kagera pamoja na uongozi mwingine utakaoweza kusaidia kufikisha ujumbe huu kwa Mama Asimwe kwamba sisi taasisi kupitia chuo cha Tarime Vocational Training College tupo tayari kumsaidia kuweza kufikia malengo yake, kuweza kufikia ndoto yake ya kupata ujuzi wa ufundi cherehani kupitia chuo chetu. Kwa majina naitwa Hesbon Peter Mwera, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation inayopatikana Tarime mjini, mkoa wa Mara. Taasisi hii inajishughulisha na mambo ya elimu kiujumla pamoja na shughuli nyingine za kijamii. Na katika kupita pita katika mitandao hivi karibuni, kuna habari moja inayotrendi katika mitandao ya kijamii inayomhusu binti Asimwe kutokana na tukio lililomsibu ndani ya mkoa wa Kagera. Kwa kweli tukio lile limelaaniwa vikali kwa ukatili uliofanyika kwa yule mtoto na limegusa watu wengi, tukiwepo na sisi pia huku Tarime. Tumesikitishwa sana kwa vitendo vya namna ile vilivyotokea, na nipende kuipongeza serikali kwa hatua inazoendelea kuchukua katika kuhakikisha wote waliohusika na vitendo vya namna ile wanachukuliwa hatua. Na nipende kuomba jamii tuendelee kukemea vitendo vya namna hii, tusiviruhusu katika jamii yetu ya Kitanzania kuendelea kutokea. Baada ya hilo tukio pia katika mitandao ya kijamii tumeona mama wa Asimwe kwamba alikuwa ni mwanachuo aliyekuwa anasoma katika chuo kimoja, lakini baadaye alikuja akakatisha yale masomo yake kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake, na alikuwa anasomea cherehani. Na tumeona ameomba kupitia vyombo vya habari kwamba wadau wajitokeze waweze kumsaidia kuweza kufikia malengo yake ya kuwa fundi cherehani. Na sisi pia kwa sababu tuna chuo cha ufundi Tarime kinachoitwa Tarime Vocational Training College, na kwa sababu pia tuna program nyingi tunazokuwa tunasaidia jamii, ikiwemo mpango wa kusaidia wakina dada wote waliokatisha masomo kwa sababu ya ujauzito. Mpango huu tunasaidia wadada wote nchi nzima ya Tanzania kutoka mkoa wowote ule. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kuomba uongozi wa mkoa wa Kagera pamoja na uongozi mwingine utakaoweza kusaidia kufikisha ujumbe huu kwa Mama Asimwe kwamba sisi taasisi kupitia chuo cha Tarime Vocational Training College tupo tayari kumsaidia kuweza kufikia malengo yake, kuweza kufikia ndoto yake ya kupata ujuzi wa ufundi cherehani kupitia chuo chetu ambacho tunatoa fani ya ufundi cherehani. Kwa hiyo sisi tutamsaidia, atasoma bure, atalala, atakula, na baada ya masomo yake tutamsaidia pia kuweza kupata vyerehani atakavyokwenda kuanzia maisha popote pale atakapokuwepo. Na kupitia nafasi hii nipende pia kuomba wadau wengine waweze kujitokeza katika kusaidia katika nyanja nyingine pale zitakapokuwa panahitajika kwamba iweze kufanyika hivyo. Basi kwa mawasiliano atakapotaka kutupata, naomba uweze kutumia namba hii moja kwa moja ambayo ni 0768 90 16 41, 0768 90 16 41. Mungu ibariki familia ya Mama Asimwe, endelea kuwatia moyo na faraja katika kipindi hiki kigumu, na naomba pia Mungu aweze kuibariki nchi yetu ya Tanzania, na kwa pamoja tupe nguvu na uwezo wa kuendelea kupinga ukatili na wa namna hii na kuendelea kukemea, tusiendelee kuruhusu kuendelea kutokea katika mazingira yetu popote pale.